Mkazi wa Pangani, lakini ni mzaliwa pia wa Pangani. Nimesimama mbele yenu kuomba ridhaa ya kukiwakilisha chama kwa upande wa ubunge wa jimbo la Pangani. Kwa nini niko mbele yenu na kwa nini niliamua kuchukua fomu na kusema kwamba nigombee nafasi hii? Awali ya yote nimejipima mimi kama mimi Mariamu, nikasema natosha kuwakilisha wananchi wa Pangani, lakini haijatosha, nikakipa mamlaka chama changu kwamba walichakachue na waone, je, natosha kwenye hilo? Na chama nacho kikasema kwamba kweli unatosha kuwakilisha wananchi wa wilaya Pangani. Nikasema sasa ni wakati kupeperusha bendera ya wanawake kwamba wanawake tunaweza, bila kuwezeshwa tunaweza, na tukiwezeshwa pia tunaweza zaidi. Ndio nikasema ni nafasi sasa nigombee na niende nikazibebe ajenda za wanawake, nikazisemee kwamba wanawake wa Pangani tuna moja mbili tatu ambayo sisi kama wanawake tunahitaji, na si wanawake tu, bali tunapomzungumzia mwanamke kuna mwanamume pia, si ndio? Kwa hiyo nitasimama kama kiongozi ambaye nitazibeba ajenda za watu wote kuhakikisha kwamba Pangani inakuwa vema katika swala zima la kimaendeleo. Tuna mtangulizi wangu hapa Jumaa Hamidu Aweso ambaye mwaka huu 2025 naye pia ameomba ridhaa ya kugombea nafasi hiyo. Natambua kwamba kuna mengi mazuri ambayo ameyafanya Jumaa. Tukiangalia swala la miundombinu, kuna mengi ambayo ameyafanya. Kuna swala la maji ambalo lenyewe pia tunasema kama Pangani yapo pia ambayo ameyafanya. Lakini tunapozungumzia uongozi, uongozi ni kupokezana kijiti. Uongozi ni kupokezana kijiti. Kwa hiyo nikasema kwa ambayo tayari Jumaa ameyafanya, nipo hapa kwa ajili ya kupokea kijiti, kuendeleza gurudumu ambalo limeanzishwa. Kwa maana hiyo, niko mbele yenu kuomba ridhaa yenu ifikapo Jumatatu tarehe 4 kunipa ridhaa ya kukiwakilisha chama kwa upande wa ubunge wa jimbo la Pangani. Kaka zangu, dada zangu, mama zangu ambao mnanisikiliza, naomba ridhaa yenu ya kuwakilisha chama kwa upande wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Pangani. Asante.